Ni Jumatatu Julai 19, 2021. Jina langu mimi ni Zawadi Machibya. Kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno yanayotayarishwa na mchungaji Chris Oyakhilome, msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Hakikisha basi unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu, yeye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema utangulize ufalme wa Mungu kwanza. Neno letu la msingi linatoka katika waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 19 hadi 21. Neno linasema, walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli. Maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Nilipokutana na andiko letu la msingi miaka mingi iliyopita, lilikamata ufahamu wangu. Paulo alikuwa ana wasiwasi mkubwa kuhusu kanisa la Filipi na alitamani sana kuwahudumia, lakini hakufanikiwa kufanya hivyo kwa kuwatembelea mwenyewe kwa sababu alikuwa kifungoni. Kisha akawaambia, Timotheo ndiye ninayeweza kumtuma kwenu, kwa sababu wengine wanatafuta mambo yao na si mambo ya Yesu Kristo. Hili linatoa mwanga wa ajabu. Kuna wengi kama hao katika kanisa leo, wanatafuta mambo yao na wanaishi kwa ajili yao tu, ni wabinafsi. Na bado Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 15, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Watu wa binafsi hawawezi kutembea katika kweli, hawawezi kutembea katika pendo la kweli. Ubinafsi ni kinyume na neno la Mungu. Unapokuwa na ndoto ya jambo unataka kumfanyia Mungu, ni muhimu ujiulize binafsi msukumo wako au hamasa yako hasa ni nini. Unaweza ukakuta unahangaika kati ya upendo wa Mungu na kujipenda mwenyewe. Unahangaika kati ya kumtumikia Yesu na kuyatumikia maslahi yako binafsi. Hicho ndicho Paulo alichokuwa kikirejea. Alifanikiwa kumchagua Timotheo peke yake kati ya watu kadhaa aliokuwa nao na kumtuma kwenda kanisa la Filipi. Paulo alikuwa ameshawishika vilivyo kwamba Timotheo angeweza kufanya kazi kwa moyo wa dhati na safi. Angeifanya bila ubinafsi katika upendo. Paulo alikuwa anaandika si kwa ajili ya wakati huo tu, lakini kwa ajili yetu kujifunza pia. Katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Yesu alizungumzia wazo linalofanana na hili pale aliposema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hakusema kwamba unatakiwa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu halafu baadaye ndiyo utafute mambo mengine. Hapana. Alisema uwe mwenye ufahamu wa ufalme, tafuta kupanua na kuuongeza zaidi ufalme na kuujenga na kuimarisha haki ya Mungu. Weka hayo mbele kwanza, na kamwe hutajikuta ukijaribu kuhangaika kupata chochote katika maisha. Mtumaini Mungu na maisha yako, mtumikie yeye kwa moyo safi na shuhudia mwenyewe akikuinua kutoka utukufu hadi utukufu. Maombi. Mpendwa Bwana, nakushukuru kwa maneno yako ya ushauri na kutia moyo. Ninaishi kila siku katika ushindi, nikikutumikia kwa maisha yangu kwa ajili ya utukufu wako. Juu ya kila kitu kingine chochote, ninajiweka katika kupanua na kuuongeza ufalme wako kwanza, nikikutumikia katika upendo na moyo mkamilifu na utayari wa nia, katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 25 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno linasema, Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29.
Na jina la mamaye aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Pia katika kitabu cha Mathayo sura 6 mstari wa 31 hadi 33 neno linasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.